Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muite Diamond Platnumz. Ikumbukwe ya kuwa Diamond Platnumz aliwahi hudhuria hafla fulani kule Marekani, na ni hafla ambayo iliandaliwa na msanii ambaye anajulikana kama P Diddy, yani Puff Daddy. Na wakati huu Puff Daddy anakabiliwa na mashtaka tofauti tofauti nchini Marekani. Sasa kwenye video hii Diamond Platnumz alikuwa ameulizwa kwenye kituo chake cha Wasafi vitu ambavyo vilifanyika katika hii party ambayo alialikwa na P Diddy, na Diamond Platnumz ni kama alikuwa anasuasua, yani ameshindwa kujieleza ama kusema kile ambacho kilifanyika kwenye party hii ya P Diddy.
Pia exclusive pia tulipewa hapa na mheshimiwa na kuzungumza kwamba mliwahi kufika pia nyumbani kwa P Diddy.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
P Diddy ni msanii ambaye amekabiliwa na mashtaka tofauti tofauti zikiwemo kuwatumia wanadada vibaya kama vifaa vya ngono na vile vile kuweka pati ambapo wasanii tofauti tofauti aliwaingilia. Wanasema kuwa aliwaingilia kinyume na maumbile. Kifanyiwa interview 50 Cent katika runinga moja nchini Marekani anasema kuwa P Diddy kwake aligonga mwamba. 50 Cent anasema siku ya kwanza alipogundua uchafu wa P Diddy ilikuwa kwenye studio za TV wakiwa katika live interview kwenye TV. P Diddy alimwambia 50 Cent, "Bro, nataka nikutoe out siku moja nikufanyie shopping, unaonaje ofa hiyo?" 50 Cent anasema alishtuka na kujibu pale pale kwa hasira, huyu mpuzi anaongea upumbavu gani huu? Nitamlamba makofi hapa hapa aisee. 50 Cent anasema kuanzia siku hiyo P Diddy amemwogopa na walikuwa maadui hadi wa leo. Katika kipindi chote cha urafiki wao na P Diddy alikuwa hajawahi kumwonyesha upuzi huo, ila siku hiyo alishtuka na kugundua jamaa ni bedui. Siku za karibuni 50 Cent amekuwa akiwacheka waliokuwa marafiki wa P Diddy kwa kusema yeye toka P Diddy aongee upuzi ule kwenye TV alishajua kwamba jamaa ni nyang'au, na alimuonya kwamba akidhubutu kumshirikisha upuzi huo wowote anampasua. Swali langu ni je, alimfanyia Diamond Platnumz nini ambapo msanii huyo hawezi jieleza kwenye kamera? Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Michael Were Muhusia, Bonga Tube na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.